Mimi ninawaza kufanya kitu fulani, nahisi kwamba mawazo yangu kila mtu pale atakubaliana na wazo langu. Alafu tunasahau kwamba the moment umesema kitu hadharani, shetani anapata nafasi ya kuchallenge. Do you see? Kwa hiyo kama ulivyotoa mfano kwamba ulijikuta mwenyewe ndo unachati kwenye group. At that time shetani amejaribu kuingiza program zake zingine kwa sababu anajua this thing is productive. Hawa watu wakiendelea kusoma Biblia kila siku, wakiendelea kufanyaje kila siku, watakuja kuwa na nguvu kubwa sana. You see? Kwa hiyo Mungu, shetani anaingiza vitu vyake vya ziada vya wewe kufanya. Anaweza akamfanya mtu akawa busy. Anaweza akamfanya mtu akabanwa kazini. Anaweza akafanya chochote. Anaweza akafanya mtu akapigiwa simu, anaweza kufanya chochote. So the moment tunafikishia watu our ideas au the moment tunafikishia watu nini ambacho tunatamani kufanya, ni moment ambayo tunakosea watu wa kuwafikishia. You see? Alafu kingine ni kwamba tunajaribu kutumia muda wetu mwingi sana kwenye vitu ambavyo havina thamani kwenye maisha yetu.
Na faida.
Kwa mfano, umetoa mfano wa those Netflix things, Instagram, TikTok and other things.
TikTok challenges.
Yeah, yani this media thing imekuja kuharibu generation hasa vijana.
Yeah, sure.
Mimi huwa sihangaiki sana nikimwona mzee yuko TikTok. Sihangaiki. Ila nikimwona kijana yuko TikTok, yuko sijui wapi. Yani unaweza kuta among kama lisaa zima ana scroll, ana scroll, ana scroll. Ninatamani sana nimwambie, unaweza uka get off those all things. Unaweza uka log out hizo issue zote. Alafu ukaona inakuwaje, maisha yako yanakuwaje. Unaweza uka log out Instagram, uka log out TikTok, uka log out vitu vingine. Alafu ukaona maisha yako yanakuwaje. Maybe this time you are wasting, ungeinvest kwenye kitu ambacho ni muhimu kuliko this you are doing. Kwa sababu the more unaangalia zile media or anything, ni the more shetani ana create something in your mind. Unasikia, ndio naona unakuta kuna vijana wengi anakuwa anaangalia videos za TikTok za nini, anasema mbona mimi naweza nikafanya hivi, anajirekodi anapost. You see, kuna kitu kuna influence kubwa sana kwenye media ambazo maybe tungezitumia vizuri zingetusaidia. Kwa hiyo ule muda ambao tuna waste mwingi sana pale unatupatia ideas nyingine za kufanya vitu. Kwa hiyo unajikuta nina invest muda wangu kufanya video ya masaa 2 ambayo sio hata kitu changu, nina post au tayari nimepoteza muda. So kwa swali lako, unawezaje ku manage all these things? Kwanza, be specific on what you want to do. I mean, nimeweka target, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. This is what, hii ndo njia ambayo mimi nataka nipite. And then sio kazi yako kufanya hivyo. You let God do it. You see, Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya wewe utakavyofanya. Biblia inasema akili zetu zinapoishia yeye ndo anaanzia. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kufanya yale ambayo ameweka ndani yako kuliko wewe mwenyewe. So usitumie nguvu kubwa kupush dream yako, kutumia muda wako vizuri bila kuuliza. Yeah, kwa sababu anayeweka ndani yetu ndo anayetupa uwezo pia wa kutenda.
Kutimiza.
Yeah.
Wow, beautiful. Kwanza kabla tuendelea, nipende kuomba radhi kwa ndugu zetu ambao wanatufuatilia hapo YouTube. Tulikuwa na changamoto kidogo ya sauti, lakini naamini sasa hivi mambo yako fresh, unatusikiza vizuri na tuko poa. Hata kama umemiss, najua hujamiss sana. Mimi nitakusaidia kwa sababu nimeandika hapa, nimeandika notes. Mimi nitakupa summary ya kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa. Usisahau hii ni Table Talk ya Youth Fellowship kutokea hapa AICT Chang'ombe. Tuko vijana wengi hapa ndani, na wewe unayetufuatilia tunafurahi kwamba wewe ni mwanafamilia wetu na ni mmoja wetu. Tulikuwa tukiendelea na mjadala kidogo hapa, tunasema mmoja wetu alisema tunabidi tu plan Vitu ambavyo tunavipa umuhimu, vitu gani vya kufanya. Lakini nikawa nimeuliza kwamba pengine nina plan lakini ninashindwa kufikia target yangu. Yaani natamani nifanye kitu fulani lakini ninashindwa kufika. Ndio tulikuwa tupo hapo. Brother Mabura.
So kwa kweli ni mawazo mazuri sana brother ametoka kusema, na mimi mwenyewe najifunza vingi kutoka kwenye hii table talk.
Wow. Mimi pia. Mimi pia. Sana.
Yeah. Well, kuna vitu vitatu ambavyo nimevisikia. Plans, lakini pia kuna alignment, lakini pia kuna execution.
Oh.
Na hiyo ndo nadhani ni thought process ambayo ipo kwa sisi vijana ambao tunamjua Kristo, kwamba lazima tuwe tuna plans zetu, lakini pia tunajiuliza alignment yake ikoje, lakini pia tuna execution mwishoni.
Yeah.
Biblia katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, tunaanza na plans, inasema kwamba Mungu anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. So tunapokuwa tunapanga plans, lazima tunajua kwamba tumaini letu kwamba Mungu tayari ana plans zetu. Na mara nyingi sisi vijana tunaweza kuwa na plans lakini zisiwe zile ambazo zinatupa sisi amani, lakini pia sio zile ambazo zinaenda na kweli ya Mungu ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya plans, lazima tutambue kwamba kuna power juu yetu zaidi ambayo ina plans ambazo zimejenga kutujenga, zipo kwa ajili ya kutujenga na sio kutubomoa.
Ndio.
So tayari una plans, tunaangalia kuhusu swala la alignment. Na alignment ni kila kitu. Je, plans zako ulizonazo zina align vipi na ufalme wa Mungu? Naweza nikaja na plan kwamba nataka nifungue bar na nikaomba kwa kufunga na nisione majibu.
Yeah, ni plan. Kabisa. Kabisa.
Nitahisi kwamba Mungu anisikii. Lakini je, tukirudi na kufikiria alignment yake na ufalme wa Mungu ikoje?
Inakuwaje?
Na nadhani tukiwa tuna hiyo thought process itatufanya kuwa na urahisi wa kutambua pia na kusudi la Mungu katika maisha yetu ni nini.
Wow.
So vijana lazima tukae na kujiuliza plans zetu ni zipi, lakini zina align vipi na ufalme wa Mungu pia.
Yeah.
Na kwenye execution hapa ndio inapokuwa interesting. Sisi sio tunao execute, bali ni Mungu mwenyewe ndo ana execute.
Ndio. Mwenyewe.
Atafungua milango kama tunavyoona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa jangwani, walilishwa, walivishwa, walinyweshwa. Na sio kwamba tu walinyweshwa kikawaida, bali was supernaturally and sufficient, kwamba ilikuwa ni hali isiyo ya kawaida, lakini pia kwa utoshelevu.
Kaida na kutosheleza.
Na kwa hiyo tujue kwamba execution yetu sio sisi wenyewe, bali ni Mungu pia anafanya execution. Mojawapo ya kitu ambacho na speak from experience mwenyewe kujua kwamba execution yako au plan yako iliyopo, je, ina baraka kwa Mungu, ni kitu kinaitwa resistance.
Yeah.
Je, hiyo plan milango inakuwaje? Kuna ufungukaji gani wa milango unaofanyika? Watu ambao unataka wahusike wanaipokeaje? Maana unaweza kuwa ndio nasema kwamba vijana maisha ya kuforce. Unaweza kuwa una force hata idea lakini haiforciki.
Inaingia kabisa.
Kila sehemu unapoenda ina resistance kubwa. Hiyo ni mojawapo ya kukuambia kwamba inabidi nirudi niendelee kuomba zaidi na kutafakari kuhusu plani yangu ambayo nilionayo. Kwa hiyo mimi ni mawazo hayo niliyokuwa nayo kwa sasa.
Thank you so much. Asante sana. Tulioko hapa ndani naamini mnapata kitu, si sawa? Tulioko ndani tunapata kitu. Sio ni mkiandika, mnaandika wapi? Mnaandika? Tuko na vijana hapa ndani. Wewe unayetufuatilia YouTube online, tuko na vijana hapa ndani na tuna furaha kwamba na wewe ni mmoja wetu. Karibu Janet.
Okay, nashukuru kwa wajumbe waliopita wamechangia vyema rohoni na mwilini. Mimi nitaenda kuzungumzia mambo matatu.
Okay.
Jambo la kwanza unatakiwa kuvijua au Waingereza wanasema identify vitu ambavyo vinakukwamisha wewe kutimiza hizo plans ambazo umezipanga.
Yeah.
Yani identify kama ni company mbaya ya marafiki, you have to identify. Kama ni kwamba unapoteza muda kwenye vitu ambavyo sio vya msingi, lazima uidentify. Yani hauwezi tukaa unaendaenda like unafanya hiki unafanya hivi. Yani lazima uidentify ni vitu gani ambavyo vinanikwamisha kwenye hizi plans ambazo mimi napanga. Yani ni nini hasa kinanikwamisha mimi.
Yeah.
Then from there inakuwa ni starting point ya wewe. Nimejua labda rafiki huyu ndo anayenikwamisha, then I cut him or her off, then I go. Jambo la pili ni kupunguza excuses. Yani moja kati ya kitu ambacho kinatukwamisha vijana, Tuna excuses nyingi sana, tunajihurumia sana. Yani ile mtu
Sana. Sana.
umehudhuria mkesha usiku, labda asubuhi kuna mahali unatakiwa uwepo, yani unawaza yani itakuwaje, sijalala, sijashika simu, sijafanya nini. Lakini ukifuatilia watu wengi sana waliofanikiwa hawajihurumii. Yani nadhani kuna mahali kwenye Biblia anasema yani kuna wakati mwili, roho lazima iishinde mwili.
Yeah.
Na ninaamini sio mpango wa Mungu sisi tusifanikiwe.
Kabisa.
Mpango wa Mungu ni sisi tufanikiwe, kwa sababu yeye ndo anayetupa nguvu za kupata huo utajiri.
Amen.
Yeah.
Sasa hizo nguvu tutapewa endapo na sisi tutamridhisha Mungu, like tuko tayari. Unajua Mungu anafanya kazi na watu wampendao.
Ndio. Yes.
Moja kati ya kumuonyesha mtu kitu kwamba unampenda, yani utayari wako ni kwamba I'm ready, unaweza ukanitumia, niko tayari.
Yeah.
Jambo la tatu, tusipoteze muda. Kama nilivyosema pale, make your time very productive. Tunapoteza muda katika vitu ambavyo sio vya msingi, au vingine unakuta ni vya msingi, lakini vitu tunavyofanya kwenye huo muda wa vitu vya msingi havitakiwi. Kwa mfano, umetenga muda, umekuja kanisani kwenye ibada. Huko kwenye ibada ni muda labda wa kuabudu, ni muda wa kusikiliza neno, uko busy na simu, unapoteza muda. Yani it's better usingekuja. Maybe umeenda mahali kujifunza, wanatoa mafundisho, lakini labda uko tu busy na habari zako. You are just wasting time. Ungeweza kubaki nyumbani na ukafanya vitu vingine vya msingi. Kwa hiyo kuna kitabu kimoja nilikisoma, ameandika mtumishi wa Mungu yupo Ujerumani nadhani, anaitwa Sunday Adelaja, anafundisha vijana. Akawa anasema moja kati ya kitu ambacho kinatukwamisha nyuma ni kwamba vijana tumechukulia kanisani kama utamaduni. Unaelewa? Yani kanisani, katika maeneo ya kazi, yani tunatumia hayo maeneo yani kwa utamaduni, yani like Alhamisi, yes, kwamba Jumatano ni siku ya maombi, nitaenda.
Tumezoea. Nitaenda vijana, nitaenda
Sijui mkesha wa nini, nitaenda.
Jumaa.
What are you benefiting from going there? Yani ni nini ambacho wewe una benefit kutoka pale? Kwa hiyo tukishajua kutumia muda effectively, niko ibadani ni muda wa kuworship, abudu. Niko kazini ni muda wa kufanya kazi, fanya kazi. Niko maybe ni muda wangu personally na Mungu, use it effectively. Then utaona mambo yanabadilika. Thank you.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe vijana. Naamini mnapata vitu, si ndio? Mimi kuna vitu kadhaa nimechukua, natamani niongelee kidogo kabla hatujafikia mwisho. Kabla hatujafikia mwisho, kuna vitu kadhaa hapa nilikuwa nikiandika na nitauliza swali la mwisho, alafu kila mtu ataongea cha mwisho kwa sababu tutakuwa tunafikia mwisho. Kuna maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza kila siku na kuna wadogo zangu hapa wanaweza wakawa mashahidi, mashuhuda. Hakuna kitu sipendi kwa kweli kama kutumia simu nikiwa ibadani binafsi.
Yeah.
Sasa hivi wanajua, baadhi wanajua. Anaweza kanitumia message kwenye ibada, ninamuona ananitumia na najua ana shida, nisimjibu. Wanajua. Unajua kwa nini? Kuna rafiki yangu mmoja, sitataja jina lake. Yaani yeye alisema ikifika Jumapili pale mlangoni, yeye sio tu kwamba ataweka vibration, anaweka flight mode. Hataki, alisema sitaki kutumia Biblia kwenye simu. Nataka niwe na Biblia ya kushika mkononi. Nikifika ibadani nihakikishe nimefanya nini? Ibada. Changamoto kubwa sisi vijana sasa hivi tunaona tuna muda, yani kama si mambo yapo, acha mtumishi anahubiri, unafanya mambo yako, praise and worship wanafanya huduma pale, unafanya mambo yako. Lakini kuna wakati ukifika unamhitaji Mungu sana. Sasa hapo ndio unaonyesha unampenda kwa sababu una shida, yani umebanwa mahali. Yani kuna wakati ukifika kama vijana unabanwa mahali. Pale ukibanwa mahali ndio unakumbuka attention yako yote kwa Mungu. Hapo ndio utakuta vijana anafunga, bro, na maombi ya mfungo bwana. Sio kwamba ni desturi yake, ni maombi ya mfungo kwa sababu kuna kitu anahitaji kutoka kwa Bwana. Na Mungu akishafanya, bye bye, tukutane nikibanwa tena.
Yeah. Yeah.
Akibanwa tena ndipo anakumbuka kufanyaje?
Mm-hmm.
Kufunga, kuomba. Na hiyo imekuwa kawaida. Umeona? Yaani Kuna ule muda anasema, "Acha niende kanisani nikaombe, ni personal prayer leo nataka nifanye." Anatoka kazini, anakuja kanisani direct, anaomba, anatoa sadaka. Ukimuuliza kama ni utaratibu wake, sio utaratibu wake, ni kwa sababu amefanyaje? Amebanwa mahali. Na Mungu hapendi hiyo hivyo.
Yes.
Tukiachana na Mungu, tuseme maisha yetu ya kawaida kama wazazi nyumbani. Mzazi mwenye mtoto anatamani amsikie mtoto wake kila siku. Yaani akiamka hata kama amelala, ataenda pale kitandani amguseguse, aone kama yuko mzima, yuko poa. Akirudi anatamani aone watoto pale wakicheza cheza, awaulize, "Vipi, mko poa? Tuko fresh, mmekula, kuna shida?" Hata Mungu anapenda hivyo, lakini sisi vijana tuko busy. Kuna vitu nimeviandika hapa. Cha kwanza, tuko busy sana na movies. Kuna kipindi nakumbuka nikiwa Magu, bibi yangu alikuwa anatukataza kuangalia movie. Namshukuru sana yule bibi. Nilikuwa sijui, sasa hivi ndo naelewa. Mimi na mdogo wangu tulikuwa sisi ndo mamasta wa season pale mtaani. Yaani sisi season mpya gani imetoka hatuna. Nakumbuka kuna siku tumekesha kwa sababu bibi alisafiri. Kwa hiyo kuna season ilikuwa inabidi tuimalize kabla hajarudi. Na anarudi kesho yake jioni. Kwa hiyo nikamwambia hivi, tunakula, tunamaliza, tunakaa. Tuliangalia mpaka saa 12 asubuhi. Tukaenda kulala asubuhi. Nakumbuka. Sasa hivi zimeshakuwa. Hivi ule muda nilikuwa nakosa kazi za kufanya. Lakini nikaja kujua vitu vinavyopoteza muda kwa vijana vingi. Cha kwanza, movies zinapoteza muda sana. Kitu cha pili, social media nimeona inapoteza muda sana.
Yeah. Yes.
Na social media ni nzuri sana, lakini kuna watu wanaitumia vibaya, haiwasaidii. Yaani unatumia social media lakini haikusaidii. Uko busy na vitu ambavyo havikuingizii chochote.
Yeah.
Watu wanatumia social media mimi nimeongeza uwezo wangu wa, mimi ni baker nafanya masuala ya keki. Nimeongeza sana uwezo wa kufanya decoration zangu kupitia YouTube. Kwa sababu naweza nikaweka bando, nikaweka hapo, nikaangalia huyu alifanyaje? Kwa sababu nikitaka kujifunza kwa mtu inabidi nilipe hela, na unakuta kipindi hiko sina hela. Lakini naweza nikaweka bando ya 1000 nikapata knowledge. Sasa hiyo unakuta mtu anaweka bando alafu anaangalia vitu ambavyo havimuongezii chochote. Hiki kitu cha pili. Kitu cha tatu, masuala ya mahusiano. Ay. Sijaongea na baby masaa 3.
Hatari.
Yaani naona kama sipendwi hivi, yani kama yuko mbali, yani lisaa halijaisha. Hivi unanielewa? Yaani kumwambia sorry niko kwenye maombi lisaa moja, anakuambia hivi unanichukuliaje kwanza?
Ni ngumu.
Hivi unaelewa? Kwa hiyo unakuta kijana yuko mimi sikatai by the way mimi niko kwenye mahusiano.
Oh, hallelujah.
Na sikatai kuongea na simu na baby, ni vizuri kuongea na baby, ni vizuri na ni vizuri.
Hallelujah.
Hata Mungu anapenda uongee naye kila siku sababu unampenda.
Jesus.
Kwa hiyo ni vizuri kuongea na mtu unayempenda kila siku. Lakini mnaongea masaa mangapi? 5.
Mm.
Kwa kweli niseme hivi, mtu ambaye niko naye na mahusiano ningekuwa naweza nikamtaja, mumuulize. Mimi tukiongea dakika 20 vya kuongea vinaisha.
Mm.
Najiuliza nimwambie nini tena, nimwambie nini tena. Lakini na mdogo wangu anaongea na simu lisaa zima, vocha inaisha, anaongeza credit, anapiga, wanaongea, mimi nalala, nastuka, bado wanaongea.
Yeah.
Najiuliza kwani mnaongeaga nini? Au mnapanga kuteka nchi? Kwa sababu nakosa mimi dakika 30 cha kuongea kimefanyaje? Kimeisha. Kwa hiyo nikaja kuelewa kitu kingine kinachopoteza time ni nini? Mahusiano. Yaani mahusiano sio mabaya, ni mazuri na Mungu anayapenda. Lakini kama vijana yanatupotezea nini?
Mm. Time.
Time. Sasa ninatamani tumsaidie kijana kama huyo. Tumsaidie kijana kama huyo ambaye ana movie anapenda. Mimi pia napenda movie sana, na kuna season yangu nafuatilia sasa hivi. Nitaimalizia na hizi wiki ijayo.
Yeah.
Lakini mimi movie sasa hivi hainichukui time.
Mm.
Can you imagine? Napenda movie sana, lakini tangu Jumatatu nafikiri sijaangalia movie kabisa.
Good.
Kabisa. Na ninapenda muda, napenda movie sana sana. Mimi natumia simu sana. Mimi kuchat ni sana kuliko kuongea. Na chat sana, lakini nikikuonyesha WhatsApp hapo kuna watu sijawajibu karibia 300 sijawajibu.
Mm.
Ni kwa sababu kuna vitu ukitaka knowledge iingie kwenye maisha yako, kuna bidi na vitu uweke pembeni, ufanye vitu ambavyo vinakusaidia kupata knowledge, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa kumalizia hapa, tuko mwishoni, kwa kumalizia tumsaidie huyu kijana ambaye amejaribu sana kuachana na hivi vitu lakini anashindwa.
No.
Dakika moja moja kwa sababu we out of time. Karibu.
Yes.
Nimependa ushuhuda wako kwanza.
Kabisa.
Mungu akubariki.
Amen.
Kikubwa na cha kugundua, unajua unaweza ukawa unaongea na vijana ambao ni Wakristo tupu. Natamani kwenda outside the box. Nataka kuongea na kila kijana ambaye anaangalia. Muda haujawahi kusimama. You know? Muda haujawahi kusimama na hauwezi kusimama. Ila ni wewe unavyotumia, ni wewe uchague unaotumiaje huo muda. Hawezi kusimama. Ikipita ni dakika moja imepita, haiwezi kujirudia. Ila wewe unachagua unatumiaje. You see? Pia watu wapo kwenye maisha yetu ili watusaidie kuachieve vile ambavyo tumeviweka kwenye plan zetu. Kwa hiyo ni wewe unachagua watu gani unaambatana nao na ni kwa muda gani na ni unafanya jambo gani na hao watu. And nipende tu kusema kwamba usije ukaogopa kupush the button, unajua kupush the start button. Yani umeona kabisa kwamba I can do this na huu ni wakati wangu na huu muda natakiwa kufanya hivi. Usiogope kuanza. Yani it's better uanze na upate maumivu ya kutosha ukiwa una chase what is right for you.
Thank you.
Yeah, kwa hiyo don't afraid kubonyeza hiyo start button. Inakuwaga ya moto sana. Yani inakuwaga ni ngumu sana. Kwa mfano inakuhitaji utoe watu ambao ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Inahitaji ugharimike wale marafiki ambao waliwahi kukusaidia sana kwenye maisha yako, uwatoe. Inahitaji muda mwingine hata usimpigie simu mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. So usijaribu kuogopa kupush that button. Inasaidia.
Okay.
And cha mwisho, kwenye swala la kutumia muda, kwenye swala la kufanya kitu sahihi kwenye muda sahihi ambao Mungu ametaka ufanye, maybe huamini kama yeye ndo amekupa hiyo vision au kuamini kama yeye ndo amekufunulia ufanye hivyo, ila just believe hiki kimetoka kwake.
Okay.
Believe it. And then katika safari ya wewe kufanikisha hilo jambo, Mungu ana watu wake ambao anawainua kwa ajili yako. Ana vitu ambavyo anaviinua kwa ajili yako. Kwa hiyo sio kila mtu unaweza ukamwambia about watu nini unafikiria. Sio kila mtu unaweza kumwambia plani yangu iko hivi, nimeplani kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Yes, that's you. Na at that time unaomba, shetani hata hajui kwamba umeplani wewe na Mungu kwamba mimi nimeplani kufanya hivi na hivi, nimefikisha kwako Mungu kwamba I have these plans. Then wewe ukienda kusema kwa watu wengine, that when the plans start dying. Kwa hiyo muda hauwezi kukusubiri, either umeinvest kwenye investment ambayo haitakusaidia, kwenye negative investment. Mungu, muda hauwezi kukusubiri. Kwa hiyo chagua watu sahihi wa kutembea nao, chagua mazingira sahihi ya kusupport nini umebeba, and then cha mwisho usiogope kupush the start button.
Thank you so much. Brother Mabula, we have 1 minute.
Yeah, okay. Kwa vile muda umeisha, nimependa kuna term imetumika hapo, busy. Kuna mhubiri mmoja anapenda kusema busy, busy, maana yake kwamba being under Satan's yoke, kuwa katika nira ya shetani. I think vijana wengi tunapoteza muda kwa kuwa na ubize ambao haueleweki. Na kikawaida ni kwamba njia ya kwenda mbinguni, the road to heaven, mara nyingi inaweza kafeel kama hell. Kwa sababu kama alivyosema kaka, kuna uhitaji wa kuprune vitu vyote vilivyo vibaya ambavyo vinatutoa katika kusudi, vinavyotoa katika Kristo siku hadi siku, ikiwemo kutoa marafiki wengine ambao ni wa muda mrefu, lakini pia hata habits ambazo zipo katika mioyo yetu ambazo ni ngumu kuzitoa. Kwa hiyo kwenda katika njia ya heaven inaweza kafeel kama hell.
Yeah.
Na je, shetani anafanyaje kuhusu njia ya kwenda hell? Anaifanya ionekane kama heaven.
Ndio.
Anafanya vitu viwe virahisi, unahisi kwamba urahisi, vizuri, vinavutia na vitamu na vitu kama hivyo.
Vizuri, vitamu vitamu.
Na Ndivyo anavyoendelea kukamata watu katika mambo kama hayo. Vijana wengi wanapoteza muda kwenye, kama ulivyosema, kadhaa, lakini mimi naongezea kimoja, pornography ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho hakiongelewi kwa uwazi kwa sababu watu wanakuwa wanaogopa, lakini
Ndio.
Yes.
Biblia inasema tusionee haya Injili, tuseme, na kwamba kama kijana ambaye ananisikiliza katika online, ni muda ambapo wewe unatakiwa kukaa na kuprune vile vitu vyote ambavyo vinakutoa katika reli ya kuwa katika muda na Mungu.
Ndio.
Na kitu kukusaidia tu, unaweza ukaplan kuanzia sasa, muda ni sasa kama tulivyotoka kusema kwamba umuombe Mungu, uanze kuplan schedule yako.
Yes.
Maybe after every few hours ni kwa ajili ya kuomba, after every few hours kuna neno utakuwa unasoma, na Mungu yeye ni mwaminifu, ataendelea kuperfect our faith. Biblia inasema Jesus is the perfecter of our faith, na ataendelea kukukamilisha na kukuweka katika ukamilifu siku hadi siku.
Wow, thank you so much. Janet, tuna sekunde chache hapa.
Okay, mimi nachoweza kusema kama kijana, yani you are the one responsible for your future.
Hallelujah.
Yani wewe ndo utatengeneza kesho uwe wapi na kina nani, mahali gani na uwe nani.
Ndio.
So ukishajua kwamba wewe ndo uko responsible kwa ajili ya mambo yako, yani you will fight and do everything that's right ili uwe yule ambaye you see yourself.
Wow.
So cha kujikumbusha tu ni kwamba wewe ndo uko responsible na maisha yako. Tulivyokuwa watoto, kama nilivyotangulia kusema, tulipangiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini kwa sasa we are grown up, Mungu ametupa neema. So future yako iko mikononi mwako. Lakini pia tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amen.
Wow. Hii ilikuwa ni Table Talk ya Youth Fellowship kutokea hapa AICT Chang'ombe. Tumekuwa na vijana wengi hapa ndani na tunawashukuru sana kwa muda wenu, na wewe unayetufuatilia hapo YouTube, asante sana kwa muda wako. Naamini kuna kitu umepokea. Nipende kuuliza hapa ndani kama kuna mtu ana swali kabla tujaenda kwenye next session. Kuna swali? Hapa ndani ni kama hamna maswali. Wewe uliyeko online, kama ungependa kutuandikia, sio kwamba tunamaliza sasa hivi. Unaweza ukatuandikia hapo, alafu tutapata maswali yako na hakika utapata majibu yake. Kwa kufanya summary ni kwamba leo tulikuwa na mada inasema kijana na muda ama kijana na wakati, na umesikiliza madini mengi sana ambayo yameelezwa hapa na watumishi wa Mungu. Matatu makubwa ya kukukumbusha, cha kwanza, wewe ndio unayewajibika kwa ajili yako mwenyewe. Wewe ndio unajua kesho unaenda wapi, unahitaji nini na unataka kuwa wapi. Kwa hiyo unapaswa upambane wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba kesho unafika. Na jambo la pili ni zingatia, yani weka kipaumbele kitu gani unapaswa kufanya. Yani kitu ambacho hakiko kwenye njia yako weka pembeni. Brother amesema prune vile ambavyo sio vya muhimu, kwenye ambavyo kwenye njia yako unaona hiki sio cha muhimu, weka pembeni, songa mbele. Kile ambacho unaona kinakupotezea time weka pembeni, songa mbele, ndio utaweza kufika kesho. Na kitu cha tatu ambacho ninapenda kukukumbusha, na usiache muda ukapita tu hivi hivi. Nimesema kuna kale ka passive time kale, yani umepanda gari unakuja kanisani, alafu upo tu unashangaa unalala kwenye daladala. Utashangaa kijana akilala kwenye daladala, nasikiaga vibaya. Nina vitabu kama vitatu inabidi nivimalize kabla mwaka hujaisha. Vitabu ni vikubwa, haviishi, napambana hata muda wa kusoma, nasema hata page haiishi. Alafu nakuta kijana amelala kwenye daladala, alafu anakuambia samani bro, tukifika sehemu niamshe. Nashindwa, ulilala wapi? Ulikuwa kijana unalala kwenye daladala. Ile passive time unatumia kufanya nini? Muda hautoshi bro, unajua. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, najua umejifunza mambo mengi, na Mungu tukutanishe tena Alhamis, tutakuwa hapa kama kawaida, muda na wakati kama. Mimi naitwa Wilbert na nilikuwa na wenzangu na nitakuwa na wenzangu tena Alhamis. Mungu akubariki sana.